Mgombea wa muungano wa upinzani nchini Kenya NASA Raila Odinga amepinga matokeo ya awali ya uchaguzi wa Kenya uliofanyika jana akidai Jubilee walidukua mtandao wa IEBC na kubatilisha matokeo. Rais Uhuru Kenyatta mpaka sasa anaongoza kwa asilimia 55 dhidi ya asilimia 44 alizopata Odinga. Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini amenusurika kwa mara ya 8 katika kura ya bunge ya kutokuwa na imani naye. Upinzani uliamini kura ya safari hii ambayo ilikuwa ya siri ingeshawishi wabunge wa ANC kumwondoa madarakani. Wafuasi wa upinzani waliandamana jana kumpinga rais huyo anayekabiliwa na kashfa nyingi za rushwa. Mgomo baridi unaolenga kumshinikiza Rais Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutangaza tarehe ya uchaguzi umeingia siku ya pili. Mjini Kinshasa, maduka mengi na mabenki yamesalia yamefungwa. Korea Kaskazini inatishia kukishambulia kisiwa cha Marekani kinachoitwa Guam. Kisiwa hiki kilichopo bahari ya Pacific ni kituo cha jeshi la majini la Marekani. Rais Donald Trump ameonya iwapo Korea Kaskazini itaendelea na vitisho dhidi yake, taifa hilo litajibu mapigo. Wanadiplomasia wa juu wa nchi 12 za Amerika wamemkosoa Rais wa Venezuela Nicolas Maduro kwa kukiuka demokrasia na kutolitambua bunge jipya lililochaguliwa hivi karibuni.
Para que puedan ingresar alimentos de democracia en el país. Lima, junio.
Rais Maduro mwenyewe amewaonya majirani zake na kusema wawe na adabu.